Haujambo ndugu mpenzi mtazamaji wa Amisi Hassani TV, naitwa Hamisi na hii ni Amisi Hassani TV. Taarifa ambayo ninayo sasa hivi ni kwamba serikali ya Tanzania, I mean jeshi la polisi mkoa wa Kigoma wilaya ya Kasulu kule Tanzania limeendelea na ubomoaji wa baa kule Nyarugusu katika kambi ya wakimbizi. Ubomoaji huo ulianza juzi kutokana na serikali ya kule iliwaomba wamiliki wa baa kuvunja baa zao. Walidai kuwa baa hizo huwa zinaingiza watu wabaya, na kipindi hichi cha corona baa hizo zinaendelea kufanya mikusanyiko ya watu, kitu ambacho kinakatazwa na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo ubomoaji wa baa unaendelea kule Nyarugusu katika kambi ya wakimbizi, ni wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma katika nchi ya Tanzania. Tuhamie hapa Marekani. Serikali ya Marekani kutokana na huu mlipuko wa corona na umetake over sana, watu wanaendelea kuambukizana na watu wanaendelea kuambukizwa. Marekani, kumbuka, ndo nchi ambayo ina idadi kubwa ya waathirika wa coronavirus maarufu kama COVID-19. Serikali ya Marekani itatoa misaada kuanzia wiki ijayo, ambapo itatoa dola 1200 kwa watu wazima na dola 500 kwa watoto. Hela hizo zitatolewa kwa njia kama ile tuliyotumika ya tax return. Kwa hiyo IRS ndo inahusika na ugawaji wa hizo pesa, ambapo kuna njia takriban mbili ambazo zitatumika kutoa pesa hizo, ambapo ni direct deposit na checks. Lakini pole sana kwa watu ambao watatumia njia ya checks. Checks zitakawia sana, itachukua mpaka August mpaka hizo hela kukufikia. Lakini wale watu ambao wamebahatika kuweka direct deposit zao, hela hizo zitawafikia kwa muda mfupi sana. Na ukipenda tutakutumia link down below kule ku subscription description utapata niko na link kule ambayo itakupeleka moja kwa moja kuja kujua information zaidi kuhusiana na hizo pesa ambazo gouvernement ya Marekani itakwenda kuzitoa. Pesa hizo zitatufikia sisi wakazi wa Marekani na wananchi wote kwa ujumla. Kumbuka Marekani ndo nchi ambayo inawaathirika wengi wa corona. Mungu tusaidie na janga la corona. Wito bobembe. Tukiwa hapa Marekani katika kipindi kigumu, na sio Marekani tu, ni dunia nzima. Hapa Marekani baadhi ya kampuni nyingi zimeshafungwa, kwa hiyo watu wengi wako manyumbani, hawafanyi kazi. Lakini kuna njia rahisi sana ambayo ni nzuri, inaweza kukusaidia sana wewe ambaye labda una mahitaji ya pesa. Kuna link ambayo utaikuta kule kwenye description, kama ndo description kule. Yani inakuwaga hivi, kwa mfano kipindi hiki watu wengi hawatumiki, hawafanyi kazi kutokana na ugonjwa wa corona. Kwa hiyo serikali huwa inatoa hela kwa unemployed, watu ambao hawafanyi kazi, lakini utapewa nusu ya mshahara wako, nusu ya mshahara wako, lakini inabidi ufate masharti na ujaze carefully hiyo our application. Utaanza kupewa hela nusu ya mshahara wako ambao ulikuwa unafanya kule kwenye kazi yako. Kumbuka hela hizo huwa zinatolewa ni muda mrefu sana, ndo inakuwaga system, lakini watu kutokujua pesa hizo huwa zinatolewa na gouvernement ya Marekani. Hiyo link itakupeleka, utaenda utajaza na utaanza kupata pesa nusu ya mshahara wako ambazo zitakusaidia sana. Maelekezo zaidi uangalie kwenye hizo link ambazo nitakutumia. Pia kuna mchezo wa watoto wa kuchorachora ambapo kuna mafunzo ya coronavirus, jinsi ya kujikinga na coronavirus. Pia link hiyo itakuwa down below kule. Please make sure unaenda unaiclick na itakupa maelekezo zaidi kuhusiana na watoto, jinsi gani watoto wanaweza wakajilinda. Si unajua watoto vivuruga. Kwa hiyo hiyo link itakusaidia na itasaidia watoto wako jinsi ya kujilinda na COVID-19. Naitwa Amisi Hassani, tuungane siku nyingine panapo majaliwa. Naitwa Amisi Hassani from Kansas City, Missouri. Make sure una subscribe, like, share na kucomment. Naitwa Amisi Hassani bin Tygo Alo Bochona Nyakialo Ndalo MMMC Susmaro Kutunshalala Mbembe na ale benibo manwa wanwa.
Mbembe nale weni manwa wana osanga na wake wenge. Behind the camera si mwingine ni mdogo wangu Isaac Production, Isaac Photography, all the way from Kansas City, Missouri. I love you mdogo wangu kwa kuendelea kufanya kazi nzuri sana. Nashukuru sana wadau wa Amisi Hassani TV. Please acha comment pale. Nawapenda sana. Ciao.